Sasa kwa hilo uliloniambia, karibu sana.
Nimepata kazi.
Kazi umepata.
Ah, asante Mungu. Ah, ndio.
Ushaelewa? Na uko tayari kuanza kazi leo hii?
Leo hii bro, linalowezekana leo lisingoje kesho. Kiukweli mimi na shida.
That's good.
Eh? Unaniita bro?
Kana sijakuita busogea huko.
Sawa, sawa. Nimejipendekeza tu.
Nimekwambia mimi sitaki masiala.
Ndio.
Kuanzia eneo langu, mke wangu, pamoja na mimi mwenyewe.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Sipendi kabisa masiala.
Fresh.
Usinisogelee hata dakika moja, nitakupasua.
Sawa bro.
Sasa nakuweka kama chambo tu hapa.
Sawa sawa, nashukuru.
Sawa? Kwa ajili ya hayo mayowe yako. Sasa wewe nenda nyumbani kachukue hizo silaha zako.
Sawa sawa.
Beba mayowe, beba yale magongo yako, beba mawe yako. Njoo uanze kazi leo.
Ah, mimi nashukuru bro yani.
Stop stalking.
Ah.
Vipo nataka kunishika. Alafu nanuka jua.
Samehe.
Kiukweli.
Samehe, samehe kakangu bana. Maisha tu. Kaka samani, samani.
Zamani tena. Si sasa hivi tumeongea.
Ah. Nilikuwa naomba nisaidie nauli kwa sababu nilipotembea kuomba kazi nikijumuisha ule umbali kama nimetoka hapa na Kibaha.
Wewe una akili? Hatuja kuomba CV, hatuja kuomba uzoefu wako wowote, tumekugea kazi moja kwa moja, unataka na nauli tena? Basi tukupe mshahara wako wa mara ya kwanza.
Sijui uaminifu pengine. Sijajua uaminifu.
Wewe mwenyewe hujiamini?
Najiamini mimi wewe.
Shika 10,000.
Ah, asante kaka.
Nenda na urudi leo uanze kazi. Na utakapokuja tutazungumzia swala zima la mishahara. You get it?
Nitalinda geti.
Sina maana hiyo. Nakwambia umenipata vizuri?
Nimekupata. Kiingereza nacho hizi ni uzoefu kaka.
Welcome Mosi.
Sawa bro, asante.
Mume wangu, lakini atarudi hiyo shilingi 10,000.
Atarudi wana njaa.
Narudi dada kweli.
Kashatoka kulima mchicha kaona bora aje kulima mageni.
Asante Mungu. Amazing. Baba. Wewe mimi baba. Kuna nini?
Ha. Ah, sasa unakimbia nini sasa? Nilikuwa naota naenda kuchukua silaha majambazi washavamia tena.
Majambazi? Ah, achana na ndoto hizo.
Sasa
Ndoto ambazo hazina msingi. Njoo.
sasa nimeota majambazi wameingia tena. Sasa ndo nakimbilia silaha hivi.
Ah, achana nazo bwana. Silaha mwenzako anagombania siasa huko. Bwana, mimi na habari njema kabisa ambazo mimi nimezipata kiukweli.
Habari gani?
Na yani siku zote naambia Mungu amtupi mja wake. Katika kuhangaika hangaika, nimehangaika mimi bwana, kula kukaa hapa kula kulala so fresh. Na mimi mwanaume nitakaje hapa kula kulala? Kwa mimi baba sasa hivi nimepata kibarua.
Kibarua cha kuendesha ndege?
Ah, kuendesha ndege kwa elimu gani nilokuwa nayo mimi?
Kumbe
Nimepata kazi ya ulinzi kama yako hii. Sasa unashtuka nini?
unasemaje?
Nimepata kazi ya ulinzi.
Ungeniuliza kwanza, unajua mtoto wenyewe ni wewe mmoja. Sasa kazi ya ulinzi ni kazi ya hatari, maana mnavamiwa, maana mnafanya nini? Ungeniuliza. Mimi sitaki mwanangu ufanye kazi hiyo kwa kweli. Hapana, sitaki.
Ah, mimi kazi nafanya. Wewe mizagazaga yote unakuja nayo, ina maana kila kazi ina faida yake. Ina maana wewe zawadi unazoleta kazi yako ina faida.
Hapana bwana mwanangu, mimi sitaki kazi hiyo. Tafuta kazi nyingine, lakini sio ya ulinzi.
Ah, mimi kazi nafanya bwana, kila mtu analisi. Kwa hiyo mimi nasema kama wewe hapo wewe ni msanii na mimi nimefuata nyayo zako, mimi msanii. Yaani ndio kama kazi zinalisiana.
Ah, hapana.
Kwa mimi nimelisi kazi yako.
Mimi sitaki bwana.
Ah.
Wewe mtu wenyewe wewe mmoja huyo huyo. Kazi ya ulinzi na shida.
Wewe umeona kazi yenyewe niloipata na mtu wenyewe umemwona nilopata huko? Mmoja mmoja yule jamaa na hela. Jamaa na hela, yani mimi sikufichi, yani jamaa na hela.
Ukiendelea nitakupeleka kwa mjumbe na tutafikishana mahakamani.
Ushachelewa tayari. Ngoja nikwambie kitu. Unajua sheria hii hapa Tanzania hii, pesa ndo kila kitu. Ukiwa na hela hakuna sheria itakayokusumbua. Alafu kwa sasa hivi mimi pesa ninayo. Kwa hiyo ushachelewa. Yaani wewe dharau zako ndo zinakuponza. Dharau hizo ndo zinaweza kuponza. Unajua umenisumbua sana mimi.
Mimi?
Yaani umenisumbua sana yani. Yaani umenihangaisha kishenzi mimi. Mimi nishakuhangaikia, unanishushua mitaani nini, unajiona wewe babu kubwa. Kwenye maisha ujue usimdharau mtu hata siku moja, kwa sababu wewe huwezi kujua baadaye yule mtu atakuja atakuwa nani. Mimi na kazi nzuri sana. Hizi TV unazoziona za flat hizi, baada wa China kutengeneza, mimi ndo naenda pale na tia rangi. Ndo nyinyi wanawake acheni dharau.
Mchezo wako unaongea sana afu yataka mwenyewe.
Swali nataka mwenyewe. Yote mimi najua kwa sababu gani. Na mimi nimekutafuta wewe ili mimi nitoe dukuduku langu lilokuwa moyoni. Na leo ndo nimekupata natoa dukuduku langu sasa.
Aha, kumbe ndio maana TV yetu ina mirangi mingi ile. Ndio maana unaharibu wewe.
Mimi ndo naharibu. Kwa sababu unajua kuna vitu vingine vinaboa sana. Ndo nikupe nakupa haya mambo haya yote kwa sababu wewe umeshanisumbua. Na Kiingereza nakijua from now. Mimi nimepata kazi.
Wewe, usitaki sasa hivi mambo, usitaki kuniambia sasa hivi mambo mazuri yani.
Haki ya Mungu na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu mimi nimepata kazi na kazi nzuri.
Mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele yako mimi, mbele yangu mimi.
Yaani hapa unavyoniona kama mazingira kutoka kuamka, lakini track safi, form 6 safi. Dharau nazo, naongea najiamini kama tayari nimeshachaguliwa kutangazania. Kwa hiyo najiamini mbele ya wananchi.
Kweli mimi hata siamini.
Na kazi yangu nzuri. Uamini unataka nifanye nini uamini?
Nataka ili niamini, yani huo mshahara kwa kwanza huo, yani wote unikabidhi mimi.
Ila sio umeshachelewa, mbona mishahara ishatoka muda mrefu. Kiukweli mishahara ishatoka, watu washakula. Sema wewe dharau zako ndo zimekuponza ukao. Yaani ungekuwa huna dharau, ungekuwa unaniganda mimi hapa, ungekuwa ushapata hela yako sasa hivi safi kabisa.
Kwa hiyo nimechelewa.
Ndugu zangu wamejenga.
Kwa hiyo mimi nimechelewa, ina maana huo mshahara sipati.
Umechelewa chelewa nyimbo, umechelewa chelewa. Lakini mimi hapa mimi maskini wa roho yani. Kawaida tu mimi naona mimi nitakupa tu. Mimi sina roho mbaya, nakupa tu yani hela nini ili siku nyingine ujifunze yani, sije ukamdharau mtu hujui kesho yake itakuwaje. Kwa sababu siku zote hata wahenga wanakwambia ukiwa na chogorefu sio wingi wa akili, kwa sababu Thierry Henry ndo angekuwa mchezaji wa kwanza kwa na akili duniani. Kwa hiyo mimi sasa hivi niko fresh yani.
Da, ila kwa kweli kama ndio hivyo nitashukuru yani, unajua nitakupenda. Nitakupenda mimi, nitakulinda, nitakutunzia heshima yako kiufupi.
Pesa ndo kila kitu, pesa ndo kila kitu. Hata kama mbaya utaonekana handsome. Pesa ndo kila kitu yani.
Basi usijali.
Sina mba kichwani nini?
Na mbona ziko soft SD, ulienda saluni gani?
Una nauli wewe?
Nauli? Sina.
Una nauli?
Sina hata hujanipa.
Unajisumbua sana wasichana, ndio maana mnakomaa yani, kwa sababu shika.
Alafu nikurudishie change ya?
Yani mshikaji wangu yani unadharau shenzi yani, unanipa dharau kweli yani. Sasa unaniambiaje mambo ya change? Yani kama unanitukana, yani kama unanizalilisha.
Hii ya kwangu yote?
Chukua tu. Vitu vingine mbona vidogo? Vidogo. Pale kwenye nimepoteza milioni 3 pale.
Wapi?
Pale, lakini kwa toka na mimi nimeshiba maandiko.
Umepoteza, umempa mtu au umepotezaje?
Nimedondosha kwenye mchanga, lakini kutokana na maandiko yameshiba ni Bwana alisema kwa mali zenu matajiri gawaneni na maskini. Kwa hiyo wataokota maskini. Kawaida tu.
Milioni 3.
Milioni 3 umepoteza baba kwenye mchanga baba. Kama utapita njia hii unaweza
Milioni 3 si ndio ungeniletea mimi afu hapa ndio ungeipoteza.
za nini bwana, zinasumbua kwenye mfuko tu kuzibeba nyingi. Zi nyingi kuzibeba kwenye mfuko zinasumbua.
Sasa hapa nipande boda boda au nipande daladala?
Boda boda usipande kwa sababu kiumbe chochote chenye miguu miwili sio cha kukiamini. Kwa hiyo boda boda usiamini. Sawa.
Ah, basi ngoja mimi niende kwa hiyo.
Poa, mimi nipo. Unajua nyinyi wanawake wai shughuli za nyumbani nini.
Bye.
Asante.
Baadaye basi.
Wewe kwa hiyo unaondoka nayo 10,000?